Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujifunze neno la Mungu muda huu linalohusiana na kusudi la Mungu litasimama. Na nimeona mara nyingi watu wanakosea kuomba kwa sababu ya kutokulifuata neno la Mungu. Wakati mwingine watu wanaomba tu kwa sababu ni desturi ya kuomba, na wakati mwingine watu wanaomba pasipo neno la Mungu. Lakini Biblia inasema wazi kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ni mwanga wa njia zetu, kwa mazingira ya sasa, hata mazingira yajayo na mazingira ya milele. Kinachotupa dira na ramani yote ya maisha haya na maisha yajayo ni neno la Mungu. Kwa hivyo ndio na leo, kwa sababu tutakuwa na muda mzuri wa maombi, tuanze kwa neno la Mungu, alafu tuweze kuelekezwa. Watu wengi wamepata mafunuo wakisema Mungu ameongea. Na mimi nimekuwa nikiwashangaa watakatifu, sijui kwa nini huwa hawashtuki. Watu wanasema Mungu ameongea, vitu vyenyewe havitimii, alafu hawawezi hata wakatubu wala kumrudia Mungu na kusema mbona nilisikia kitu fulani nikasema ni wewe, lakini hakijafanyika. Inakuwa ni shida kwa sababu watu wengi tu hawafuati neno la Mungu. Katika kipindi tulicho nacho sasa, najua watu wengi wanaweza kutegemea wasikie nasemaje, Mungu anaongea nini. Lakini mimi ninajua kitu kimoja katika mambo yaliyopo. Cha kwanza, Mungu akisha kuagiza kuifanya kazi yake, kuna wakati ananyamaza. Number one. Number two, kuna wakati Mungu anaangalia wale uliotumwa kwao, ikiwa walipokea lile neno, walilifanyia kazi, na je, kuna haja ya kuendelea kuambia hilo jambo. Mungu liangalia sana na namna gani pia wamesimama na ile kazi. Jambo lingine ambalo Mungu huangalia nia ya mpeleka ujumbe, kwamba ana nia ya kuendelea kufanya kitu hicho ambacho nimemuitia kukifanya. Jambo lingine pia ambalo Mungu huangalia, ninazungumzia mawazo ya Mungu na namna ambavyo Mungu huangalia. Yeye huangalia hitaji la taifa au kusudi lake kwa kanisa hilo, taifa na watu hao, kama bado limetimia au halijatimia. Na wakati mwingine Mungu hunyamaza kisha aseme tena. Ukisoma maandiko vizuri, kwa wale ambao wamesoma maandiko yanayohusiana na manabii walivyotumiwa na kutumwa na Mungu, unasikia neno la Mungu linasema neno la Bwana likamjia Amosi mara ya pili. Ina maana kulikuwa na kipindi cha kwanza Mungu alisema, Amosi akatekeleza. Kwatokea kipindi cha matengenezo au vitu kama vile, au kimya, au kusudi hilo likafanyika kwa muda huo. Tena Mungu akanyamaza, tena akaongea. Sasa inakuwa si rahisi sana watu kuelewa isipokuwa wanalisoma neno, kwa sababu wakitumia tu akili zao kuomba. Nimepata watu wakipata shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wakipata shida katika maisha ya kiroho, na hata wengine wakavurugana, watu wakaacha pia hata kutumika, kwa sababu walibesi sana kwenye mafunuo yao. Nilisikia, niliona, lakini Bwana alisema hivi. Sikatai, ni vizuri kusikia Mungu anasema nini, lakini mambo yote ambayo tunahitaji kuyafanya lazima tuyafanye kwa mujibu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mungu ataongea, ni lazima neno la Mungu liweze kuwa mstari wa kwanza, ndio taa ya miguu yetu, ndio mwanga wa njia zetu. Yaani neno la Mungu ndio kila kitu katika maisha haya. Sasa nataka ufungue Biblia yako mahali ilipo and take care of the child. Anasema tufungue Biblia yako ilipo.
Tunaanza kitabu cha Mithali 19 mstari wa 21. Mithali sura 19 mstari wa 21. Inasema many plans are in a man's mind, but it is the Lord's purpose for him that will stand. Hebu soma Kiswahili kwa sauti sana.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Sasa ukisoma Kiswahili cha tafasiri hiyo imetafasiriwa tofauti na Kiingereza na Kiebrania. Kiswahili kinasema mna hila nyingi katika moyo wa mtu, lakini Biblia yangu inasema kuna mipango mingi katika moyo wa mtu. Kwa sababu anaposema man's mind ni nia, na nia inapatikana ndani ya nafsi, na nafsi inapatikana ndani ya moyo. Kwa hivyo anasema kuna mipango mingi sana katika moyo wa mwanadamu. Ni ajabu sana uishi bila mipango. Hata hapo tulipofika tulikuwa na mipango. Sasa ukweli ni kwamba Mungu anatambua mawazo ya mtu yakiwa ni mipango mingi, na mawazo ya mtu yakiwa na mipango mingi, yeye Mungu anasema but it is the Lord's purpose for him, lakini ni kusudi la Mungu kwa ajili yake mtu huyo ndiyo itakayosimama. Sasa unaona mwanadamu ana mipango, lakini inaonyesha wazi kwamba ni kusudi la Mungu ndilo kuhusu mtu huyo ndilo litakalo simama. Kwa hivyo Mungu anaruhusu watu kuwa na mipango, na anajua mwanadamu anaweza kuwa na mipango. Anafahamu kabisa mwanadamu anaweza kuwa na mipango, lakini inaonyesha kwamba Mungu ni mtawala, ni mkuu. Kiingereza wanasema sovereignty of God, ukuu, uweza na ule utawala wa Mungu, kwamba yeye husimama na kuwa zaidi ya mipango ya moyo wa mtu, na hatimaye lile kusudi la Mungu kwa mtu ndilo hutimia. Kwa hivyo Mungu ana ukuu juu ya mwanadamu, juu ya mawazo yake, juu ya fikra zake, juu ya mitazamo yake na juu ya mipango aliyoipanga. Kwa hivyo mfumo wote tunaozungumzia ni kwamba Mungu ni mtawala, ni mkuu juu ya mipango yote ya moyo wa mtu. Na mtu anaweza kupanga mipango mingi, akakusudia mambo mengi, lakini Mungu akiwa mbinguni anasema mimi nina kusudi na mtu huyo, na kusudi hilo ndio hili, na hilo kusudi ndio linakuja, linapambana, sikiliza vizuri, linaenda mpaka hatimaye lisimame juu ya mtu huyo. Kwa hivyo yawezekana mipango imepangwa, yawezekana mawazo yamewekwa pamoja juu ya hali iliyoko sasa. Yawezekana mwanadamu amekusudia mambo kama ilivyo sasa, amepanga mambo mengi, lakini Bwana ni mkuu.
Nimesema Kiingereza sovereignty. Ana uwezo juu ya mwanadamu na ni mkuu sana, anatawala. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo tunafika mahali tunasema mapenzi yake ndiyo yatimie, kwa sababu makusudi yake ndiyo lazima yatimie. Mapenzi na makusudi yake ndiyo lazima yatimie. Kwa hiyo tunaweza kupanga mipango mingi, tukafanya vitu vingi, tukakusudia mengi, tukaweka hili na lile pale, tukapanga mipango mingi, lakini lipo kusudi la Mungu juu ya mwanadamu. Anaposema mwanadamu, juu ya kila mtu aliye katika ulimwengu hata sasa, na hiyo mipango ndiyo itatimia. Hilo kusudi la Mungu ndiyo itatimia. Na inaonyesha wazi kwamba yawezekana wakati mwingine Mungu akaifuta mipango ya mtu, akafuta mipango yake yote, akaweka pembeni, akasema mimi ndimi Mungu, makusudi yangu kwako ni haya, nataka ufanye 1, 2, 3, na hilo kusudi ndio litasimama, mengine yakapotea, au hata yasipotee, yakashuka, yasionekane, yasiwe na nguvu, lakini ile la Mungu likasimama juu ya yale yote, likatimia. Kwa hivyo tumesoma Mithali 19 mstari wa 21 kwamba many are the plans in the mind, in man's mind. Pana mipango mingi ndani ya moyo wa mtu, but it is the Lord's purpose for him that will stand. Lakini ni kusudi la Bwana kwake mtu huyo ndilo litakalosimama. Ni kusudi la Mungu kwa ajili ya mtu huyo ndilo litakalo simama. Kwa hivyo nimeeleza sehemu ya kwanza. Twende kitabu cha Ayubu 23:13. Inasemaje? But he is unchangeable. Yeye hawezi kubadilishwa. And who can turn him? Nani awezaye kumgeuza Mungu? And what he wants to do, that he does. Na kila atakacho kukifanya ndicho atakachokifanya, au ndicho afanyacho. Fikiria, anasema kwanza hawezi kubadilishwa. Kuna watu wamefikiri ni ile tafasiri ya Musa. Musa hakumbadilisha Mungu mawazo, ila alimshawishi. Alimshawishi tu. Na Mungu ndiye aliamua kubadilisha mawazo yake. Maana Biblia haijipingi. Huwezi kumbadilisha Mungu. Anasema he is unchangeable. Sifa zake zilizokuwepo tangu mwanzo hata sasa na milele hazitabadilika. Ni mkweli, ni mwaminifu, ni mtakatifu, ni mwaminifu wa milele, ni muweza, peke yake ndiye Mungu, ni muumbaji wa milele, mwenye mamlaka yote. Hakuna kitu kinaweza kubadilika juu ya hayo. Anasema Ayubu 23:13, but he is unchangeable. Lakini mwajua yeye habadilishwi. He cannot be changed. Huwezi kumbadilisha. Anasema tena, and who can turn him? Mungu ameamua kupita hii njia, anaelekea huku. Nani awezaye kwenda kusimama kule mbele akasema na kugeuza Mungu rudi huku? Ni kitu ambacho hakipo, na ndio maana akiamua kufanya kitu inagharimu tu yeye mwenyewe abadilishe, aweke sura ya rehema. Pengine anataka kuhukumu taifa au kulipiga, ni yeye mwenyewe ambaye kusema sasa nimesikia wanaomba, acha nibadilike tu nirudi nisiwapige. Yeye, kwa sababu hakuna mtu anaweza kumgeuza. Na kumekuwa na tafasiri kwamba Mungu anabadilishwa na maombi, anabadilishwa. Mungu huwa habadilishwi, ila ana sura tu ya huruma na uaminifu wake wa milele. Anaamua tu kutumia agano lake la uaminifu na wema, basi anafanya mambo mengine. Na ndio maana kwenye kiti cha enzi, kama unajua, katika tafasiri ya kiti cha enzi na vitu vilivyopo katika enzi ya Mungu, kuna ule upinde.
Upinde unaonyesha agano la rehema na neema kwa wanadamu, ile ambalo alifanya wakati wa Nuhu, akasema sitagharikisha watu tena. Kwa hivyo Mungu si kwamba anaweza kubadilishwa na mtu, ila agano lake ndio huwa linafanya mambo mengine yabadilishwe. Kama anataka kulipiga taifa, watu wakatubu wakageuka, yeye anaamua tu, kwa sababu ndiye Mungu, anarudisha upinde. Sitaki kuangamiza watu tena kwa namna hii, analeta rehema. Kwa hivyo anasema nani awezaye kumgeuza? Swali ni jibu lenyewe, hakuna. Haleluya. Nani awezaye kumgeuza Mungu? Jibu ni hakuna. Sasa anasema and what he wants to do, kila anataka kufanya ni kwa ajili ya kanisa, taifa, mtu binafsi, nchi, watu fulani. Hakuna. Hakuna awezaye kubadilisha. Akitaka kuja kufanya jambo ni Usagara, Tanzania, Kenya, Uganda. Akitaka kufanya jambo juu ya taifa, juu ya mtu binafsi, juu ya familia, juu ya ndoa fulani, yeye akitaka kufanya jambo huwa anafanya tu. Maandiko haya yakusaidie kuomba leo. Maana ndio taa ya miguu yetu, ndio mwanga wa njia zetu. Wakati ambapo mawazo yetu yamefika mwisho, tunapata nafuu, uponyaji na uzima na kuuishwa kupitia neno. Wakati ambapo tunawaza na hatuoni pa kutokea, ni vizuri kuchukua Biblia uanze kusoma na kuomba, utapata njia. Na ndio maana leo hii nimeona vyema tusome maandiko haya kabla ya kuanza kuomba juu ya mambo yote yatupasaye kuomba asubuhi ya leo. Anasema kila atakachokifanya yeye hufanya. Hakuna atakayesimama akasema hauwezi kufanya au usifanye. Hamna kitu kama hicho. Kwa hivyo, kwa lugha rahisi, yeye lile kusudi lake juu ya kanisa, juu ya mtumishi wake, juu ya familia, juu ya taifa, likiwa kusudi lake hilo huwa anafanya na atalifanya. Haijalishi kuna upinzani au hakuna upinzani. Sasa kuna maandiko ambayo yanaonyesha wakati mwingine watu wanajadili, wanawaza, lakini hii haya maandiko yanayosoma yanaonyesha lile kama ni kusudi lake original limetoka kwake moja kwa moja, hilo atalifanya. Hawezi kusaidiwa na mtu, hawezi kupingwa na mtu, hawezi kuvutwa na kushawishiwa na mtu, hawezi kugeuzwa. Yeye ameamua hilo ni kusudi, basi atalifanya. Haya, twende Zaburi 33 mstari wa 10. Zaburi 33 mstari wa ngapi? Wa 10. Zaburi 33 mstari wa 10. Zaburi 33 mstari wa 10. Nasemaje? Soma Kiswahili.
Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu.
Yangu inasema the Lord brings the counsel of the nations to nothing. Taifa linakaa, linashauri, linatengeneza mambo, linaandaa, Mazingira mbalimbali, tuwe na rais wa aina hii, tuwe na kiongozi huyu, tufanye hivi mashuleni, vyuo vikuu vikae hivi, oh, hiki na hiki kifanyike vile, mwaka huu tumchague fulani. Mbingu zinakaa, shauri lake linatoka. Sikilize, anakuja anafuta kila walichokisema na kukipanga, kinakuwa bure. Na ndio maana alisema mahali, hakuna atawalaye isipokuwa ni kwa msaada wa Bwana. Hakuna atawalaye isipokuwa ni kwa msaada wa Bwana. Kwa hivyo Mungu anaweza, anabatilisha mashauri ya mataifa. Fikiria taifa kama Tanzania, Kenya, Uganda, Amerika, wameweka mashauri yao pamoja, wamepiga kura, bunge limeamua, kila kitu kimefanyika. Anatoka mbinguni, anabatilisha kila kitu, anakiondoa. Anasema he makes the thoughts and plans of the peoples of no effect. Na anasema hata mawazo na mipango ya watu anaweza kuifanya isiwe na nguvu, isiwe na chochote. No effect manake isiwe na chochote, japo wametumia nguvu, wamewaza, wametumia muda kupanga. Akasema hapana, kuanzia leo ninafuta mpango huu juu ya taifa hili. Oh, Mungu atusaidie sana. Laiti tungeelewa uwezo wa Mungu. Ndio maana niliwaambia nimerelax sana, moyo wangu hauna shida juu ya hili, kwa sababu ninavyojua naelewa. Mungu anaweza kubadilisha mawazo ya watu na mipango yao akaifutilia mbali, ile mipango yake ikasimama. Sasa sipati shida katika moyo ikiwa kuna jambo linatakiwa lifanyike na ni la kimungu, ninajua lipo kusudi la Mungu ambalo linahusiana na mambo yote, hilo ndilo litakalosimama. Na wakati mwingine hata mipango yangu au mipango ya mtu isipotimia na kufikia malengo, ni kurudi nyuma na kumwambia Mungu, nisaidie nijue mawazo yako, mapenzi yako, lile kusudi lako kwa ajili yangu. Kwa sababu unaweza kung'ang'ana na mipango mingi, ukawaza sana, ukapanga vitu vingi, lakini hujatafuta kujua kusudi la Mungu kwa lile ulifanyalo, utakalo kulifanya. Hujajua kusudi la Mungu kwa lile ambalo unataka kulitenda, ukaishia kutumia nguvu, fedha nyingi, mali nyingi, ukaishia kupoteza muda kwa sababu tu hakwenda kukaa na Bwana patakatifu patakatifu. Haukwenda mbele za Mungu kumtaka Bwana, kumtafuta aweke lile kusudi lake na mapenzi yake. Wewe ukaendelea na makusudi yako na mawazo yako, na kisha Bwana akayafutilia mbali. Mungu atusaidie sana. Mstari wa 11 unasema, the counsel of the Lord stands forever. The counsel of the Lord stands forever. Kusudi la Bwana husimama milele. Sasa hapa ndio kuna shida. Ina maana kusudi la mwanadamu husimama kwa muda. Au naweza lisitimie kabisa. Lakini lile kusudi la Bwana, lile shauri la Bwana mwenyewe husimama hata milele. Ina maana kusudi la Bwana na shauri lake au shauri lake linasimama hapa duniani, linapitiliza hata milele. Na kwa hivyo pia mtu aliyebeba kusudi la Mungu litatimia duniani na litaenda hata milele. Na mtu huyo pia kwa sababu anasimamia kusudi la Mungu na ametenda kusudi la Mungu wake, atakuwepo hapa na hata milele atakuwepo. Inaonyesha kusudi la mtu limefungamana la Mungu kwa mtu, shauri la mtu la Mungu limefungamana na umilele. Kwa hivyo kukitokea mwanadamu ametimiza shauri la Mungu Na ndilo limetimia maishani mwake. Hatuna budi kumpata mbinguni siku hiyo. Hatutamkosa katika ufalme wa milele. Hatutamkosa milele. Hatutamkosa milele. Anasema the thoughts of his heart, the thoughts of his heart through all generations. Unaona? Mawazo ya moyo wake husimama kupita katika vizazi vyote. Kupitia vizazi. Makusudi ya Mungu, mawazo yake husimama kupita vizazi, generations. Pia mawazo ya Mungu yanatembea vizazi vingi. Mawazo ya mtu yanaweza kutembea siku mbili tatu ya maisha, lakini mawazo ya Mungu yanatembea vizazi. Na ndio maana Mungu anaweza kumuita mtumishi fulani katika ukoo fulani, katika familia fulani, akimaliza akamuita na mtoto wake, akamuita na mwingine na mwingine, wakaunganisha. Manake lile wazo la kutumika lilianza kwa mtu mmoja, linaunga mpaka vizazi vinne, manake linatembea vizazi vyote. Na ndio maana ni lazima kutunza vizazi vyetu na kuvifundisha njia za Mungu na kuvipa nidhamu, fimbo zipite, wapate maadili ya kiroho, waombewe sana, wawekewe njia sahihi ya kumtumikia Mungu, kwa sababu tunataka kudumisha lile wazo la Mungu na shauri la Mungu ambalo huwa linapita na kutembea katika vizazi. Halipiti kwenye kizazi, amesema vizazi. Mungu atusaidie sana. Tusome maandiko mengine. Isaya 14:26 na 27. Isaya 14. Isaya 14 mstari 26 hadi 27 inasema, this is the Lord's purpose that is purposed upon the whole earth. Kuna wakati Mungu huwa anakusudia kitu juu ya dunia nzima. Mfano anasema mwaka huu nataka nipige mataifa yote, niyatikise. Inakuwa sio pigo la nchi moja. Mfano Mungu aliporuhusu corona, aliruhusu mataifa yote. Na kumbuka hilo, this is the Lord's purpose that is purposed upon the whole earth. Maanake kuna namna Mungu huwa anakaa anakusudia jambo juu ya mataifa yote, sio taifa moja wala sio nchi moja. Oh. Anasema regarded as conquered and put under tribute by Assyria, and this is his omnipotent hand that is stretched out over all the nations. Anasema anafika mahali anaachilia mkono wake, pamoja na kwamba mipango ya mataifa imekuwa migumu juu ya mataifa mengine na mambo mengi yamefanyika. Anasema yeye anaachilia ule mkono usioweza kubebwa na mtu. Unaposema omnipotent ni kule kutokuweza kubebeka, huwezi kumbeba Mungu. Yaani Mungu habebeki. Ndio lugha inayozungumzwa omnipotent. Huwezi kwenye dumu ukampeleka pale, ukachukua tena ukampeleka pale. Sijui Kiswahili kinasema nini? Mstari wa 26.
Hili ndilo kusudi lililokusudiwa duniani mote, na huo ndio mkono ulionyoshwa juu ya mataifa yote.
Unaona? Mungu anafika mara ananyosha. Yangu inaeleza omnipotent, mkono ambao huwezi kuubeba. Mfano akiunyosha juu ya taifa hili, huwezi kuubeba ukautoa ukaupeleka Uganda. Mkono huo. Akiunyosha juu ya familia hii, huwezi kusema na utoa huu mkono ni upeleke mahali. Ni kitu hakiwezekani. Kwa hivyo anasema Ndilo kusudi la Bwana na mkono wa Bwana umenyooshwa juu ya mataifa. Kwa hivyo kuna wakati Mungu ananyosha mkono wake juu ya mataifa, juu ya familia, juu ya ndoa, juu ya kanisa, juu ya mtumishi wake, juu ya mtakatifu. Ananyosha na anakusudia jambo. Mstari wa 27 unasema nini? For the Lord of hosts has purposed and who can annul it? Kiswahili kinasema nini? Yangu anasema hivi, Bwana wa majeshi amekusudia, nani awezaye kubatilisha? Kiswahili kinasema nini?
27 ndio inasema.
27.
Maana Bwana wa majeshi amekusudia, ni nani atakayelibatili?
Yes, kumbe nimetumia Kiswahili sahihi.
Na mkono wake ulionyooshwa ni nani atakayeugeuza?
Wewe fikiria, Mungu amepanga, Bwana majeshi. Ukisikia Bwana majeshi, majeshi yote yako chini yake. Hakuna jeshi la Tanzania, jeshi la Kenya, jeshi la Amerika wala Urusi. Anasema Bwana wa majeshi sasa amekusudia. Nani awezaye kubatilisha alichokusudia? Ndio maana hata katika vita unavyosikia vinaendelea duniani, kuna mahali mkono wa Mungu upo na kuna mahali mkono wa Mungu haupo. Sasa mahali ambapo mkono wa Mungu upo, utaona mtu kichwa kigumu anaendelea tuna mambo yake. Na anatumiwa hivyo hivyo kwa sababu mkono wa Bwana umeamua, nataka nionyeshe kitu fulani. Kwa hiyo mkono wa Bwana ukishanyoshwa, kwanza Bwana amekusudia, hakuna awezaye kumbadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka kuna wakati vibali vilisumbua sana mwaka 2000 na ngapi? Sikumbuki ni 21. Ilinipa shida sana, lakini leo nina maandiko ambayo nasema nina ujasiri kuliko mwanzo. Unajua tunaweza kusoma Biblia ukaimaliza, lakini kuna vitu hukumbuki japo ulisoma. Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu leo tunaweza kusoma. Anasema nani awezaye kubatilisha? Kama Mungu amesema vibali.